Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV popote pale ulipo, karibu sana katika habari hizi. Uko nami Pendo Gordon. Unaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ukaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara Isiaka Mchinjita amesema mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa wa ACT Abdul Nondo alitekwa alfajiri Disemba 1, 2024 katika stendi ya Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na kisha kutupwa Coco Beach Dar es Salaam, ambapo baada yake Wasamaria wema walimsaidia na kumpeleka makao makuu ya chama hicho Magomeni jijini Dar es Salaam akiwa na majeraha na kisha akapelekwa hospitali, huku kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe alisema Nondo mwenyewe akipata nafuu atasimulia tukio zima lilivyotokea.
Asante. Nafikiri tunafahamu kuwa chama kilitoa taarifa juu ya kupotea kwa mwenyekiti wetu wa ngome ya vijana Abdul Nondo ambaye alitekwa asubuhi ya leo alfajiri ya jana, muda ushakuwa umebadilika sasa, pale Magufuli Bus Terminal. Na baada ya kupata taarifa hizo, bahati nzuri tulipata taarifa mapema, lakini tumekuwa na ufuatiliaji na nadhani briefing zilikuwa zimepatikana, na mpaka usiku jioni kufika majira ya saa 2 tulikuwa bado hatujui kinachoendelea, lakini tulikuwa tumejua mpaka wakati huo kuwa gari ambayo imetumika kumteka Nondo iko Ugoni, kwenye kituo cha polisi Ugoni, na tulieleza, kiongozi wetu wa chama mstaafu alieleza kuwa kumekuwa na hiyo progress ya kuonekana hiyo gari kwenye kituo cha polisi, na tulipeleka mmoja kati ya vijana wa chama kwenda kuulizia, polisi wakadinai kwamba hawako na Nondo. Lakini kuanzia wakati huo jitihada za kuwataka polisi wamwachie Nondo zimekuwa zikiendelea kama ambavyo tumeona mitandaoni na maeneo mengine. Lakini kufikia majira ya saa 4 na nusu tulipata taarifa kwamba Nondo ameletwa kwenye ofisi ya chama, na tulipata taarifa kuwa Nondo alikwenda kutupwa kwenye maeneo ya Coco Beach ambapo Wasamaria wema walimchukua na kumleta kwenye ofisi ya chama, na walinzi wetu walitufahamisha kwamba kulikuwa na watu walikuja na bajaji wakaja wakamleta pale ofisini. Appearance yake ya awali ilikuwa ni kuona kwamba Nondo amepigwa sana, amepata majeraha makubwa hasa kwenye maeneo ya miguu, kifua, mgongo pamoja na mikono, na alifungwa kwa muda mrefu pia inaonekana mikono yake imevimba. Amekuwa akijieleza kwa tabu sana, kwa mkono maumivu. Tufanye jitihada wakati huo aletwe hospitali hapa Aga Khan, ameletwa na tumepata maelezo ya awali ya madaktari ambao wametueleza juu ya hali yake ilivyo kama taarifa za awali. Sisi tunaamini kwamba kupatikana kwa taarifa mapema za watu wa Ubungo ambao walitoa taarifa, na mtu wa kwanza kabisa ambaye alitupa taarifa sisi ni ndugu John Mnyika ambaye alipigiwa simu na watu wa Ubungo Bus Terminal na akaelezwa kwamba begi lililokutwa kwenye mtu huyo ambaye amekamatwa anaonekana kuna nguo za ACT. Alipotupa taarifa, vijana wetu wakaenda na wakatambua kwamba ni Abdul Nondo.
Nadhani makamu mwenyekiti wa chama taifa ameshaongea kwa kina nini ambacho kimetokea, na amezungumza na madaktari na amewa brief taarifa za awali. Muhimu ni tuendelee kumwomba Mungu Abdu apate matibabu na naamini tumemleta kwenye hospitali sahihi ambayo itaweza kumpa matibabu anayostahiki, na tuangalie maendeleo yake yakoje. Naamini kabisa kwamba yeye mwenyewe atakapopata nafuu atakuwa na uwezo wa kueleza tukio zima, nini kilitokea, ili iwe ni funzo kwa siku za usoni namna gani ambayo tunaweza tukakabiliana na matatizo kama haya. Abdu ni kiongozi wa vijana wa chama, mwenyekiti wa taifa wa vijana wa chama chetu, na watu ambao ni wa karibu ambao wanawasiliana mara kwa mara ni viongozi wenzake vijana, na tumezungumza nao, hawakutueleza kama kuna tishio lolote ambalo walilisikia au waliliona kutoka kwake. Na tulikuwa naye kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka tumemaliza kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, hatukuwa tumeona jambo lolote ambalo lingeweza kupelekea Abdu kuingizwa kwenye mtihani kama huu ambao wameingizwa. Lakini kama nilivyosema awali, tusubiri apate nafuu, kwa vyote vile ataweza kueleza nini ambacho kilitokea.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Pwani Mheshimiwa Petro Magoti ameagiza kuvunjwa kwa baraza la ardhi katika kata ya Misumbwi wilayani humo baada ya kutoridhishwa na maamuzi yasiyo sahihi ambapo kwa kipindi kirefu yamekuwa yakisababisha migogoro ya mara kwa mara kwa wananchi.
Mimi Mwenyezi Mungu nisaidie.
Anza kazi kuanzia tarehe 2 Jumatatu. Sasa wengine niko hapa nasikia kuna watu wanaosubiri huko mkawakatia vipande vya mashamba. Ndugu yangu, mamangu mwanamke nakwambia unaondoka. Baraza la ongoza wote fukuza. Wote wale fukuza, ili tuanzie kuwashughulikia wale matapeli wakubwa, na wengine wote fukuza, wote fukuza, teueni wapya. Na usimteue mtu kwa maelekezo ya mtu, simama kama mwenyekiti, kaa pale. Mimi nikiwa naamini kitu, wewe nikashtaki popote. Sina mimi ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama na vyombo. Mheshimiwa Hakimu, tunaomba hizi kesi za ardhi hizi tuzipeleke haraka haraka. Na mimi ngoja niwaambie ndugu yangu, kwenye ushawishi hamnishindi. Tumeona pale Vikumburu tumekuja mkutano, mimi nashawishi wanakuengua, mimi nimekaa pembeni. Jamani, mumuondoe msimuondoe, muondoe. Wangapi wanasema muondoe? Mikono juu, wanapigwa chini. Usipokuwa makini ukaenda na pupa sasa, hata Krismasi unaweza usile ukiwa mwenyekiti wa kijiji.
Tunayo zima kubwa Mwenyezi Mungu ametupatia. Wale wasaidizi wenzangu hapa mpo na mmesikia, baraza letu halitajwi vizuri. Mheshimiwa DC ana ushahidi wa kutosha. Sasa tusiende kwa vituko. Wale waliopita wamefanya kadiri ya Mungu anavyowezesha, twendeni tukatengeneze kikosi kipya ili Msimbu yetu iende kawa ya mfano.
Matarajio yetu makubwa ni kwamba viongozi hawa wanaenda kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, na wao ni wasimamizi wa kuhakikisha kwamba katika serikali za vijiji mapato yanayokusanywa yanafuata sheria zilizopo. Lakini la pili, kwenye migogoro ya ardhi tunategemea kuwapa semina ya kina ya taratibu za matumizi ya ardhi kwenye maeneo yao na ugawaji wa ardhi. Kwa kuwa ni watu wenye uelewa na wamechaguliwa kwenye nafasi zao, basi hayo yote yanaweza yakapunguza migogoro ambayo kwa sasa ipo na upotevu ambao kwa kiasi upo katika maeneo yao, kwa maana utoroshaji wa mapato au watu kukwepa kulipa ushuru na mambo kama hayo.
Kushinda kwenu isiwe fimbo kwa watu wengine. Mungu akawatangulie, mfanye kazi ya haki. DC atawafunga kweli.
Maagizo tuliopewa na Mheshimiwa DC tumeyapokea ya kwenda kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe, lakini kuondoa migogoro yote ambayo imeonekana ni kikwazo ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe.
Sisi tunachoenda kufanya ni kusimamia katika sheria na kufanya mambo ambayo wananchi wanahitaji, mambo ambayo ni mazuri. Hayo mambo ya rushwa na hayo mambo mengine ambayo sijui watu kuuza mapori, sijui kusema Wamasai, kwa kweli hapana.
Sisi tumejipanga kwenda kutokomeza rushwa, uuzaji wa mashamba, viwanja na kusimamia ukusanyaji wa mapato na matumizi ya kijiji.
Wakala wa kukatisha tiketi katika stendi kuu ya mabasi mkoani Singida, Ramadhani Shaibu amekutwa amefariki katika reli mtaa wa Kibaoni kata ya Kinande manispaa ya Singida, huku baiskeli yake ikiwa pembeni. Tukio hilo limetokea Disemba 1, 2024 ambapo chanzo cha kifo chake bado hakijatajwa, huku jeshi la polisi mkoani humo likisema bado linaendelea na uchunguzi ili kufahamu chanzo cha kifo hicho.
Kwa jina naitwa Constantino Charles Kebero. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Kibaoni, kata ya Kindai, manispaa ya Singida. Tukio hili ambalo limetokea sasa hivi hapa, huyu ni mzee alikuwa anafanya kazi stendi na alikuwa anaishi Kimpungua, lakini leo tumekuta ameuawa katika mtaa wetu wa Kibaoni huku wanapaita relini. Na sasa hivi tunavyoongea hapa, polisi wameshafika mahali hapa na wanamfanyia utaratibu wa kumchunguza kifo chake kimesababishwa na nini, na hapa muda sio mrefu atabebwa kuelekea hospitali kwa uchunguzi zaidi, na baada ya hapo atamrudisha mtaa wa Kibaoni ambako dadake anaishi, ambako tutafanya utaratibu wa mazishi. Huyu bwana alikuwa anaishi peke yake na alikuwa hana mke, na alikuwa amejengewa nyumba na ndugu zake muda sio mrefu mtaa wa Kimpungua kutoka Kibaoni, lakini leo tumekuta tu yuko relini hapa amefariki. Basi hatuna jinsi ya kufanya.
Lakini mtu ambaye tulikuwa tunampenda, tunamwamini, na hakuwa mlevi wala hakuwa mzinzi. Alikuwa anaishi maisha ya kawaida, anafanya kazi zake stendi kama wengine wanaofanya kazi stendi.
Kwa majina naitwa Salmu Ali, kaka wa marehemu, mdogo wake na marehemu.
Mdogo wake na marehemu.
Ndio. Nimepata habari hizi za kufariki huyu bwana kwenye saa 2 asubuhi. Na ndio habari zingine zikafuata, nikafuata huko kuja kucheki, nikakuta ni mwenyewe amefariki. Na tumekaa hapa mpaka tumesubiri nani askari wamekuja. Ndio hivyo, habari zingine tutazidi kuzipata itakavyokuwa.
Je, alikuwa na ugomvi na mtu au alikuwa anaumwa?
Yeye waga hana desturi ya kugombana na mtu. Yeye waga hana kabisa desturi ya kugombana na mtu. Hili tatizo sijui limetoka tokaje.
Rais wa Marekani Joe Biden amemsamehe mwanae Hunter Biden kutokana na makosa ya jinai yanayohusiana na silaha na kodi, akitumia mamlaka ya urais kinyume na ahadi zake za awali za kutotumia nafasi yake kwa manufaa ya kifamilia. Msamaha huo ulitangazwa Jumapili ambao unafuta uwezekano wa kifungo cha gereza kwa Hunter ambaye alikuwa akikabiliwa na adhabu. Msamaha huo ulitangazwa Jumapili ambao unafuta uwezekano wa kifungo gerezani kwa Hunter ambaye alikuwa akikabiliwa na adhabu kwa makosa hayo, na hatua hii imeibua hisia kwa watu huku ikipokelewa kwa ukosoaji mkubwa kutoka kwa wapinzani wa kisiasa wa Biden, hasa wajumbe wa chama cha Republican. Hunter Biden ambaye kwa muda mrefu amekuwa akijitahidi kurejea kwenye maisha thabiti baada ya kuathiriwa na uraibu wa dawa za kulevya, aliahidi kutumia nafasi hiyo mpya kusaidia watu wengine wanaopambana na changamoto kama zake. Taarifa hiyo inatukamilishia taarifa hizi. Mtazamaji wa SQF TV, ni kushukuru sana kuchagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie wakati mwema.